Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Ndugu zangu, leo nimekuja na darasa moja fupi sana, wala si refu. Darasa hili naomba limfikie kila Muislamu, na nitaomba video hii kila atakayeangalia basi aishare kwa watu wengine, naye atapata thawabu sana, atakuwa amefikisha ujumbe wa Waislamu maeneo mbalimbali. Swali la kujiuliza, kwa nini sisi leo hatuathiriki na Qur'ani? Hili ni swali ambayo kila mmoja naomba alichukue na aondoke nalo na ajiulize katika nafsi yake kwamba kwa nini sisi hatuathiriki na Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Mwenyezi Mungu anapotajwa basi mioyo yao inakuwa na hofu, lakini zinaposomwa aya zake Mwenyezi Mungu zadatuhum imana, zinawazidishia wao imani. Kwa nini sisi leo zikisoma Qur'an hatuathiriki? Basi leo ninakupa sababu tatu kuu, sababu tatu kuu ambazo hizi zinapelekea sisi tusiathirike na Qur'ani. Aljawabu al-umur. Sababu ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza kabisa, hajaru al-Qur'an al-Karim. Sisi tumeihama Qur'ani, sisi tumeiacha hii Qur'ani, hatuna mpango nayo kabisa kabisa kabisa, hatuna habari nayo kabisa. Tujiulize leo, majumba mangapi leo ambayo yanasoma Qur'ani? Leo katika familia zetu leo wangapi ambao wanaifahamu kuisoma Qur'ani? Na siku ya Kiyama Mtume atakwenda kutushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushahidi unapatikana ndani ya Qur'ani. Waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Haya ni maneno ambayo Mtume atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa hakika umati wangu, kwa hakika watu wangu wameihama hii Qur'ani, wamekiona kwamba kitu ambacho hakina mpango wote wamekiacha. Leo tumeiacha Qur'ani wala hatuna mpango nayo shekh. Na wallahi lazima nafikia hatua leo hata majumba yetu leo Qur'ani haisomwi, kila mtu ameiacha Qur'ani, tumeiacha kabisa, hatuna mpango nayo Qur'ani. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza inapelekea sisi kutokuathirika na Qur'ani kwa kuipuuza na kuiacha Qur'ani. Wallahi lazim Mtume Muhammad anasema iqra'ul Qur'ani, isomeni Qur'ani, fa innahu, kwa hakika hii Qur'ani, yati yawmal qiyamati, itakuja hii Qur'ani siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, itakuja kuwaombea Qur'ani watu wake wale waliokuwa wanaisoma hapa duniani Qur'ani, siku ya Kiyama itakuja kuombea hii Qur'ani. Leo tujiulize, watu wa Qur'ani leo wako wapi leo Sheikh? Nani leo ambaye anashughulika leo na Qur'ani Sheikh? Kwa hiyo sababu ya kwanza inapelekea sisi tusiathirike na ikisoma Qur'ani ni kuiacha na kuidharau Qur'ani. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, adamu an tadhakkur Qur'an, tadabbur al-Qur'an, adamu tadabbur al-Qur'an. Sisi hatuizingatii Qur'ani, hatuizingatii Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir, ya kwamba hii Qur'an tumeifanya kuwa nyepesi sana ili waje wafundishike na Qur'an. Mungu anauliza anasema, fahal min mudakkir, basi leo nani ambaye anafundishika na Qur'an? Katika aya nyingine Mungu anauliza, afala tadabbaruna al-Qur'an, hivi nyinyi hamzingatii Qur'an? Kuzingatia maana yake nini? Yaani yale yanayosomwa mle ndani mtu akawa anayafahamu kwamba kama kuna aya zinasomwa na husu moto, mtu akaomba Mwenyezi Mungu amwepushe na moto. Kwa zile zinazosoma kuhusu pepo, Allah, mtu akaomba Mwenyezi Mungu amjalie pepo na kadhalika na kadhalika. Leo nani ambaye anashughulika na hili jambo jamani? Nani leo anasoma Qur'ani akaelewa hapa panazungumzwa nini, panazungumzwa nini? Nani anazingatia leo Qur'ani? Sisi tunasoma Qur'ani lakini haizingatiwi. Hata hao wachache ambao wanaisoma hii Qur'ani mazingatio yanakuwa hakuna. Kwa hiyo ni sababu ya pili yapelekea sisi Waislamu tusiathirike na Qur'ani, kutozingatia Qur'ani, kwamba mtu kutojua ile maana ya Qur'ani.
Inaposoma Suratul Fatiha kujua imezungumziwa nini, kinazungumziwa nini, mtu hajui hayo. Kwa hiyo watu wanakuwa hawaizingatii Qur'ani. Hii ni sababu ya pili inapelekea tusiathirike sisi na Qur'ani. Sababu ya tatu na ya mwisho, adamu hudhuri alqalbi. Adamu hudhuri alqalbi ni kuto kuihudhurisha moyo yetu inda tilawati alqur'ani, pale inaposomwa Qur'ani. Yani sisi wakati inasomwa mioyo yetu inakuwa haipo pale. Ndio leo utakuta mtu amechukua Qur'ani labda ameweka katika redio yake, katika duka lake, Qur'ani pale inasomwa na yeye yuko dukani kwake. Basi wateja wanakuja pale, amemuuzia huyu kibiriti, kamuuzia huyu sijui sukari, lakini huku Qur'ani inasomwa. Wakati Mwenyezi Mungu anasema fa idha quri'a alquran, pindi inaposoma Qur'ani, fa ansitu, nyamazeni. Ikisomwa hii atakia mtu anyamaze ili apate kurehemewa. Lakini leo inasomwa, maskini Mungu, yani mtu ameweka kwenye gari yake, mfano kaweka kwenye gari yake, watu wanapiga story mle kwenye gari na Qur'ani inasomwa. Ama ameweka mtu kwenye duka lake sehemu anauza bidhaa, anaongea na wateja, huku Qur'ani inasomwa. Ameweka mtu kwenye kahawa yake inasomwa mtu. Sasa kwa hali hii, kwa mazingira haya, vipi mtu ataathirika na Qur'ani? Kwa hiyo hizi ni sababu chache katika sababu nyingi zinazopelekea sisi tusiathirike na Qur'ani. Kwa hiyo kuanzia sasa inshallah tuyakamate haya matatu, kinyume chake tuyageuze haya matatu, tuyafanyie kazi ili tuweze kuathirika na Qur'ani. Mtume anasema iqra'u al-Qur'ani, isomeni Qur'ani, fa innahu, kwani hii Qur'ani yati yauma alqiyamati, itakuja hii siku ya Kiyama, shafi'an li ashabi, itakuja kuombea wale watu wake. Kwa hiyo na wewe, mimi na wewe tujitahidi sana tuwe miongoni mwa watu wa Qur'ani ili ije tuombee hiyo Qur'ani siku ya Kiyama kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi nimekupa leo ni sababu tatu tu ambazo zinapelekea sisi tusiathirike na Qur'ani. Na nakuomba ndugu yangu, baada wewe kuisikiliza clip hii, video hii, nakuomba isambaze kwa watu wengine, ili na wewe miongoni mwa watu ambao wamefikisha huu ujumbe kwamba kwa nini sisi hatuathiriki na Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.